Mambo ni haje, mambo ni gani, mambo ni vipi? Hizi ni jioni za pasi unganishi, fasihi simulizi na hau huwezeshi. Kaka watu ukiwa nasi viwa vijeshi. Msakatonge ndo huyu hapa, Mshambenga ndo yule pale, na Alobo Vibes TV ndo hii hapa. Vita imekuwa ni kubwa, tunasema kuwa hapa moto umewaka sasa. Vita kati ya DECKYREAL na NELLY WANGU ilianzia huku. Turudi nyuma kidogo. Special kupitia status yake ya WhatsApp alichapisha ujumbe huu akisema kuwa Diki, sitaki ugomvi na wewe, mimi siyo level yako, sijui umenielewa. Kisha vita kuendelea na Rocky Nation kuchapisha ujumbe wake kwa namna moja ama nyingine, akasema kuwa sisi sio level zao, waambie watukome, bado wananuka maziwa watoto wakanyonye. Huu ujumbe ulisound vibaya pale Midoshi, kisha JackDoz kupanda status na kuchapisha ujumbe huu akisema kuwa Midoshi haisumbuki na watu ambao hawana cha kupoteza, cause nafahamu mnatafuta attention, ila kwa sasa hakuna wapuuzi. Kisha ujumbe ukafikishwa kwenye mitandao ya kijamii na Mwanamboka_255 huko Instagram, lakini pia baadaye akaja akacomment NELLY WANGU na kusema kuwa sema ukisikia watu wa Midoshi unaweza fikiri wamefanya vitu vya ajabu sana, kumbe da. Akamalizia na emoji tatu za kuchekelea, kitu ambacho kilisaundi vibaya kwa upande wa DECKYREAL na kutoa maoni yake kwa upande wake Diki kama Diki akaanza kumtag NELLY WANGU, kisha akaendelea na kusema kuwa nguvu unayotumia kuiponda na kuishusha Midoshi team ni kubwa sana, hadi sasa utakuwa umetumia kiasi kikubwa cha pesa, ila hola, fikiri mengine ya kufanya, ila sio Midoshi bro, utapoteza vingi sana. JackDoz ya kuchelewa kutoka pale Midoshi akaja akamtagi NELLY WANGU na kusema kuwa I say, hivi unadhani sisi hatujui zumuni yako kwetu? Aya, endelea na hiyo tabia yako tuone wapi utaishia. Nelly kubwa la maadui akaja akamtagi kwanza DECKYREAL, kisha akaendelea kusema kuwa sema hata ukijiaminisha kiasi gani hata inistui. Emoji tatu za kuchekelea. Komenti yangu ni ya kishabiki tu, hata haihusiani na unachokiwaza. Eti natumia hela kuwashusha, kwani kuna sehemu mmepanda kwenye mti au? Majibizano yalikuwa ni makubwa sana huku IG. DECKYREAL alimtagi NELLY WANGU na kuendelea kusema kuwa uendelea kuona uchungu wa maendeleo ya Midoshi team na kusahau kuwa ni moja kati ya jamii yako pale mnapoendekezaga ushamba kuliko kulenga maendeleo na kuombeana mema. Ulitaka utuone wa hatari kwani tumeshushwa kutoka mbinguni? Punguza ushamba mdogo wangu. NELLY WANGU akaja akareply na kumtagi kwanza DECKYREAL na kusema kuwa sema shida yako kaka ni kujistukia na kujihisi, basi kila jani ni nyoka. Mara hoo natumia pesa zangu kuwashusha, mara naumia mafanikio yenu, mara nina wivu na maendeleo yenu. Anyway, najua superstar mzigo, ila sijakutukana bro, ni maoni yangu kama shabiki wa mziki tu. Kisha DECKYREAL kumtagi JackDoz kishikaji nini kifamilia, na kuendelea kumsema NELLY WANGU kwa namna hii hapa kwa kuandika kuwa mshamba tu, wala hana lolote, anaisigi uchungu utazani mwanamke anakaribia kujifungua. Unataka tufanye vya ajabu kwani tumekuwa wa miujiza? JackDoz akaja akareply akaanza kumtagi kwanza NELLY WANGU na kuandika kuwa unazingua sana bro. Bado tunaishi mtaa ambao watu wamekaa kaa watu lakini sio watu. DECKYREAL aliendelea na kumtagi kwanza NELLY WANGU kusema kuwa maoni gani ya kumtafuta mtu kila anapoposti na popote anapopostiwa, na unacho comment sio cha msingi. Shabiki anaongea mahali alipoona kuna shida parekebishwe na sio kuponda, afu unasema unatoa maoni kama shabiki. Ifike hatua tupunguze ushamba ndugu yangu, ni muda sana nimekunyamazia. JackDoz akaja kureply akamtagi kwanza kubwa la maadui ambaye ni NELLY WANGU na kusema kuwa ndo pale mnashindwa kusapoti mziki mzuri wa kwenu, mnaikalia hivyo tu, alafu ndo mnasema sisi tumejitenga. Aisee, hata nyinyi mnajistukia sana ndugu zetu, mnataka kuwa maadui zetu aisee. Haya, tuendelee kuwekana sawa ili twende sawa. Kisha baadaye kubwa la maadui ambaye ni NELLY WANGU kumtagi DECKYREAL na kusema kuwa mi mshamba kweli kweli, mi mbwa kweli, mpumbavu wa kiwango cha lami, mi ni kama seli za kike, basi mi mwanamke, tia pini hapo. Ila hata unitukane kiasi gani, sijawahi hata kujali zaidi ya kutoa ono mnalohona ni sahihi kwangu na sio kuhaminishwa.
Sakata ni la moto, life iko pale pale. Lakini pia una mtazamo gani hapo sehemu ya comments? Hii ni Alobo Vibes TV, endelea kuwa nasi kwa kila wakati kwa kupata makala zetu za mara kwa mara. Naitwa Mwanamboka_255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV.